Mungu, mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, yamesababisha Mungu asiongee na wewe. Hebu tuamini. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante Mungu mwema, Mungu wa baraka, Mungu aliye mkuu. Wewe ni mtakatifu sana, wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali. Bwana Yesu, asante mfalme kwa wakati ambapo Bwana nimesimama tena kama mtumishi wako Bwana, ili uweze kusema na watoto hawa. Bwana Yesu, nawajua na hata mimi unanijua. Bwana Yesu, kinywa changu hiki naomba Bwana kikanene yale ambayo Bwana umekusudia kunena watu wako mahali hapa, ili Bwana mwaka huu ukawe tofauti kwenye maisha yao. Bwana nami mfalme nitumie, kwa kuwa peke yangu sitaweza. Bwana nitumie, Bwana nikaweze kwa msaada kwa watu wako Mungu, ili wakakuone katika maisha yao. Fungua masikio yetu ya ndani tukasikie kutoka kwako Mungu. Nami Bwana nipe Roho yako Mtakatifu kwa ajili ya maisha ya watu wako ambao Bwana umeniambia kuwaongoza. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha ambayo umekuwa ukiyaishi yamesababisha Mungu asiongee na wewe. Na watu wengi kabisa, watu wameokoka, watu wanasema wanampenda Mungu, na watu ambao wako tayari kabisa kumtumikia Mungu, watu ambao wako tayari kabisa wanataka wamuone Mungu kwenye maisha yao, aweze kusema nao kuhusu maisha yao, kuhusu kesho yao, kuhusu baadaye yao. Hawa ni watu wameokoka, lakini kuna vile ambavyo Mungu amekosa nafasi ya kuongea na wao kwa sababu kuna vitu ambavyo viko kwenye maisha yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vimezuia Bwana asiweze kusema na wao, lakini Mungu anataka kusema na wao. Haleluya.
Amen.
Yesu anataka kusema na mtu, lakini akiangalia anapokuja aseme, anakuta kuna sababu ambazo zimesababisha asiseme. Na kila aliyeamini, kila mtakatifu katika safari yake ya wokovu, naamini ya kwamba huwa anatamani kusikia sauti ya Mungu ikisema na yeye. Maanake sauti ya Mungu inaposema na mtu, kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye maisha yake. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu sauti ya Mungu ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti ya Mungu ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Kama kile kitabu cha Yohana chapter 1 verse 1, mtu mmoja nisome pale. Haleluya. Na mpendwa, kama umeokoka, umemwamini Yesu. Haleluya. Umemwamini Yesu na haujawahi kusikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako, hauwezi ukafanikiwa, wala hauwezi ukaendelea, wala hauwezi kumwona Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu ili Mungu afanye lazima aseme na wewe. Na neno la Mungu ni uzima, ni afya na ni baraka. Maanake ni Mungu mwenyewe ambaye akisema na wewe anaishi ndani yako na kufanya yale ambayo anataka uyafanye. Bwana asifiwe. Kama mtu mmoja alisomee pale John chapter 1 verse 1. Kwa dibango waanzie pale.
Tasoma Yohana 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Neno ni nani? Haleluya. Neno ni nani? Mtu mmoja anaweza kunijibu, neno ni nani? Neno ni nani? Naomba jibu kwa mtu mmoja tu. Karibu, karibu. Neno ni nani? Haleluya. Kwanza ameshatupa ramani pale mwanzo kama kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu, yaani Mungu akafanyika neno ambaye ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Na ndio huyo ambaye sasa yaani anatakiwa aseme na wewe ili umuone kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini aseme na wewe ili umuone kwenye maisha. Kama hatasema na wewe, hauwezi ukamwona kwenye maisha yako. Na ili aseme na wewe, lazima kila ambacho kinaweza kuzuia asiseme na wewe ukiondoe kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kama kuna mambo, kama kuna vitu, kama ni usemi, kama ni kuwaza, haleluya, kama ni matendo, kama ni maisha, kama yanazuia Mungu kusema na wewe, ni vizuri ukayaondoa ili aweze kusema na wewe.
Amen.
Maanake maisha yako hayawezi kuwa na raha na amani na mafanikio kama Yesu hajasema na wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wake na ni mali yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tunapata habari moja nzuri kabisa kwa huyu jamaa anaitwa nani? Hebu tuangalie kile kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Bwana asifiwe. Wale wasomi wanasema kinaitwaje kwa Kimombo?
Exodus.
Exodus. Very good. Kutoka chapter 3 nitaenda kusoma kuanzia 1. Basi huyu Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro, mkwewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Basi Musa alikuwa akichunga kundi. Yaani Musa alikuwa kwenye shughuli zake, kwenye mambo yake, kwenye kazi zake, kwenye wajibu wake kama mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Musa alikuwa kwenye biashara yake, alikuwa kwenye kazi yake, alikuwa kwenye mambo ya maisha yake ya hapa duniani. Haleluya. Kama vile na wewe na mimi tunaweza kuwa kuna mambo ambayo tunajishughulisha nayo ya ulimwengu huu, maisha yetu, vile tutavaa, vile tutakula, vile tutakunywa, vile watoto watasoma, vile tutajenga nyumba na vile ambavyo tutaishi maisha, tutakuwa na magari, vile ambavyo tutakuwa na afya nzuri, vile ambavyo tutapendeza. Hayo ni maisha. Haleluya.
Amen.
Na tunahitaji sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunahitaji maisha mazuri, tunahitaji nyumba nzuri, tunahitaji kuvaa vizuri, tunahitaji magari, tunahitaji nyumba. Hayo ni maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo ni maisha ya mwanadamu. Lakini bado kuna maisha mengine ambayo Mungu anataka uyaishi. Na ili uweze kuishi hayo maisha lazima aseme na wewe. Haleluya. Malaika anakuja kwa Musa akiwa anachunga kundi. Ako kwenye vichaka anachunga, ili kumletea ujumbe kutoka kwa Bwana, kuja kusema naye. Kama vile ambavyo Mungu anaweza kuwa anasema na wewe leo, mtoto wa Mungu ambaye unataka umuone Mungu katika maisha yako, lakini kuna mambo ambayo hayajakaa sawa sawa, pamoja na kusema umeokoka, kuna vitu ambavyo vinakuzuia wewe Mungu aseme na wewe. Bwana asifiwe.
Kuna vitu vinazuia Mungu aseme na wewe. Haleluya.
Amen.
Mwangalie jirani yako muulize, inaweza kuwa ni jambo gani linazuia Mungu asiseme na wewe? Haleluya. Muulize, inaweza kuwa tu ni jambo gani linasababisha linazuia Mungu aseme na wewe? Maana kweli Mungu anataka kusema na wewe. Mungu anajua maisha yako, anajua unataka kazi, unataka biashara, unataka nyumba, unataka maisha mazuri, unataka afya nzuri. Haleluya. Unataka amani, unataka furaha, unataka watoto wako wasome wafike university mpaka ng'ambo. Na Mungu haya yote anaweza. Haleluya. Lakini anataka aseme na wewe. Ni kitu gani ambacho kiko kwenye maisha yako kinasababisha Mungu asiseme na wewe? Haleluya.
Amen.
Musa alikuwa anachunga, yuko kwenye vichaka anachunga. Mungu akamwangalia vile ambavyo anaweza kuwa anakuangalia wewe, na akatuma malaika ili aweze kusema naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na hata leo Mungu anasema kwa ajili ya mtu, kwa sababu ya mwaka ambao umeanza 2025, Mungu anasema na mtu.
Amen.
Mungu anataka aseme na mtu. Je, leo kuna kitu ambacho kiko ndani yako kinaweza kufanya Mungu aseme na wewe? Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Leo kuna maisha ambayo unaishi ambayo yanaweza kusababisha Mungu asiseme na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni nini ambacho kiko kwenye maisha yako ambapo Mungu anapotaka kuja kusema na wewe kinamzuia kusema na wewe? Nini? Haleluya. Mungu anataka aseme na mtu, lakini hataki kukuta kuna kitu ambacho kinamzuia yeye kusema na wewe, maanake wewe ni mali yake, wewe ni mtoto wake, maisha yako anayajua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu, makofi mazuri. Nikiteremka pale chini, anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kinawaka moto, nacho kinawaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Verse 3, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Haleluya. Na sababu kijiti hiki hakiteketei, maono ni makubwa na kijiti hakiteketei. Kuna sauti ambayo umekuwa ukisikia inaongea na wewe kila leo, kila uendapo kwenye ibada inaongea. Haleluya.
Amen.
Kila mtumishi anaposimama anaongea. Haleluya.
Mm.
Umekuwa ukisikia sauti nyingi zinaongea na wewe, na zote zinazoongea ni sauti ambazo ni za Mungu zinaongea na wewe. Musa anaona kijiti kinaungua lakini hakiteketei. Ni maono makubwa. Hizo sauti ambazo unasikia zikiongea na wewe, Mungu anaongea kuhusu kile ambacho anataka uweze kufanya kwa ajili yake ili aonekane kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasikia sauti lakini kuna vitu ambavyo haviruhusu ile sauti ipate nafasi kwenye maisha yako, ikuongoze kwa kile ambacho Mungu anataka uweze kufanya ili Mungu afanikishe njia zako. Hey, haleluya. Bwana asifiwe. Tumpe makofi mazuri. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye anasikia sauti na moyo wake unataka hiyo sauti apate kuielewa. Haleluya.
Amen.
Yuko ndani ya kanisa, pasta anahubiri, mchungaji anahubiri, mhubiri anahubiri, ile sauti anaisikia lakini hajaielewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu hajaielewa. Kuna vitu ambavyo vinasababisha asiweze kuielewa ile sauti. Yawezekana ni maisha anayoyaishi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu mtu ameokoka lakini ni msengenyaji, ana wivu, ana hasira, Ana kiburi, ana chuki, ana masengenyo. Haleluya.
Amen.
Na ameokoka. Vitu ambavyo vinazuia sauti ya Mungu kueleweka kwenye maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivi vitu vimekuwa sababu ya watu wengi kuteseka kwenye maisha ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Wanatamani kupata lakini hawapati, maanake kuna vitu vinazuia. Hasira ulionayo na umeokoka, kiburi ulichonacho na umeokoka, wivu ulionao na umeokoka, masengenyo ulionayo na umeokoka, chuki ulionayo na umeokoka, ibada zako haujamaanisha kwa Mungu. Unaenda kwa Mungu kwa kumflash leo huko, kesho huko. Vitu vinazuia sauti ya Mungu wewe kuielewa, ili Mungu afanye kile ambacho anataka kufanya kwenye maisha yako, akutoe level ya chini akuweke level ya juu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa anaangalia kijiti kinateketea, lakini cha kushangaza kile kijiti hakiungui, hakiishi, kinaendelea kuteketea. Sema akageuka, angalia hiyo sauti umesikia mara ngapi ikiongea na wewe? Haleluya.
Amen.
Hiyo sauti umesikia mara ngapi ikiongea na wewe? Inaongea kila ukiingia kwenye ibada, kila mhubiri akisimama, kila unapoingia kwenye Biblia kusoma neno, bado inaongea na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Mpendwa, ni hasara kubwa au itakuchukua muda mrefu sana wakati ambapo Mungu anasema na wewe unashindwa kumwelewa. Itatake time. Maanake hautafikia kile ambacho Mungu anataka uwe. Inawezekana huko hapa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini Mungu anaongea huelewi. Huko hapa ni mhubiri mkubwa, Mungu anaongea huelewi. Huko hapa wewe ni nabii, ni mtumishi mkubwa, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji, mwimbaji mzuri kabisa, na hizo huduma ziko ndani yako, Mungu aliweka. Kuna wakati wake unatakiwa tufanye kazi ya Bwana, lakini Mungu anaposema na wewe haumuelewi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimezuia bado maisha yako hayajakaa sawa sawa na Mungu. Maisha yako yanazuia Mungu kuweza kusema na wewe na wewe kumwelewa, ili uweze kufikia kile ambacho Mungu anataka uweze kufikia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tumetoka mwaka 2024. Haleluya. Tumeingia mwaka 2025. Tamani mwaka huu sasa upate kumwelewa Mungu vile anavyosema na wewe, ili uweze kufikia kile ambacho Mungu anataka uweze kuwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Wapendwa, Yesu ni mzuri. Yesu ni mwema. Yesu hapendi kuona unaishi maisha ya mateso, kulia na uchungu, mahangaiko. Yesu hapendi kuona shetani anakuonea, maanake wewe si wa shetani, wewe ni wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yawezekana ndio watu walikufanyia mabaya, ni kweli kabisa. Haleluya.
Amen.
Walikufanyia mabaya, ni kweli kabisa. Walikuonea, wakakutesa, wakakunyanyasa. Ndani yako kuna uchungu. Haleluya. Ndani yako kuna uchungu. Huo uchungu unaweza kusababisha usimwelewe Mungu kile ambacho anasema na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Huo uchungu ulionao ndio ulifanyiwa mabaya mengi, ukateswa, ukaonewa, ukadharauliwa. Sijui ni wapi, ni kwenye familia, si kwenye, ni kwa marafiki, si ni kwa watu ulikuwa unawajua, ndio walifanya. Wengine wakakutesa, wakakuonea, wengine hata uliwatolea damu wakiwa wanakufa. Umeshaiona hiyo? Mtu umemtolea damu hospitali, amelala pale Kenyatta, akaamka hapo, lakini anakuja kusema mshenzi wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaanza kukuingia vibaya. Haleluya. Wengine ulitoa pesa zako kabisa ukawasaidia wakiwa kwenye shida. Ukawasaidia wakiwa kwenye shida. Wakatoka kwenye ile shida waliokuwa nayo. Baada ya kutoka wakaanza kukudharau na kusema vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine uliwapa mpaka chakula. Wengine unatembelea mahospitalini.
Wengine waliwasaidia kwa njia yote ile, lakini baada ya kusaidiwa wametoka hapo ni madharau. Na hapa kutokujua ya kwamba Mungu anakupima wewe, umebeba uchungu. Haleluya.
Amen.
Uko na uchungu ndani yako mpaka wakati mwingine afya uliyokuwa nayo hauko nayo leo hii kwa sababu ya uchungu na maumivu ya yale waliokutendea. Sio umeanza, hata Yesu alitendewa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka watumishi wa Bwana kina Paulo, wakati mwingine wakawekwa ndani wakachapwa viboko, alafu walipotoka nje wakaanza kushangilia, asante Yesu, maanake tulistahili kuchapwa viboko. Wanasherehekea, wanafurahi, wanasema asante kwa sababu hivi viboko vilikuwa ni haki yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie angalia, usikute kuna vitu vinazuia Mungu kusema na wewe. Haleluya.
Amen.
Bwana mwangalie, mwambie usikute kuna vitu.
Usikute kuna vitu.
Haleluya. Haina haja ati mwaka vile ulivyokuwa mwaka jana 2024 alafu malize tena mwaka huu ukiwa unafanya mwaka ule. Lazima useme no. Haleluya.
Amen.
Lazima useme nini? Hapana, sio mimi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Huu mwaka ni mpya na mambo yangu ni mapya. Kama nidharauliwa sitadharauliwa tena. Kama nilichekwa sitachekwa tena. Kama nilionewa sitaonewa tena. Kama nilipigwa sitapigwa tena. Haleluya. Kama nilikuwa maskini sitakuwa maskini tena. Mimi ni tajiri, maanake baba yangu Yesu ni tajiri. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inakuhitaji mpendwa, kama kuna vizuizi, kama kuna sababu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatujui kwa nini ilikuwa kwa Musa. Biblia inasema kwamba Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapo, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni mahali, ni nchi takatifu. Haleluya.
Amen.
Kama Musa, geuka, vua viatu vyako, mahali unaposimama ni nchi takatifu. Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambayo Mungu anataka kufanya, anataka kusema na Musa. Haleluya. Kuna habari njema anataka kumpa Musa, lakini Musa lazima atoe viatu. Viatu ni nini? Ni maisha ambayo unaishi ambayo yamefanya ukose, yaani maisha hayo yamesababisha wewe ukose kuwa mtakatifu mbele za Mungu. Ndio maana Mungu aseme na wewe. Ndio maana anamwambia Musa, hiyo nchi unayokanyaga ni takatifu, ili niseme na wewe lazima uwe safi. Vua viatu, vua masengenyo, vua hasira, vua kiburi, vua chuki. Haleluya.
Amen.
Vua fitina. Haleluya. Mtu ananielewa? Sema haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hizo vua viatu. Hayo maisha hayo ambayo yanazuia Mungu kusema na wewe, yavue. Kama uliishi hayo maisha mwaka jana 2024, hivi 2025 sema Bwana, nataka kubadilika mwaka huu, niishi kama wewe Yesu, nifanane na wewe Yesu, manake nataka kusikia sauti yako na kuielewa, manake mimi najua kwamba vile niko leo sio vile ambavyo ungetaka niwe. Ah, my Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uchukue maamuzi, hata kama ni vitu ambavyo unaviona ni vya faida kwako katika maisha ya kimwili. Haleluya. Lakini kwa Yesu vinaweka mpaka, hawezi kusema na wewe, lazima uviondoe. Maanake Paulo anasema yale ambayo niliona kuwa ni faida kwangu nihesabu hasara kama mavi. Maanake ukienda hata hutaki kuangalia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, ukienda pale ukiachia tu hata unasikia harufu yake unatoka mbio. Paulo anasema yale alikuwa, yawezekana ni biashara alikuwa anafanya Paulo. Haleluya. Maisha alikuwa anaishi Paulo ya mafanikio. Alikuwa na pesa, alikuwa na akaunti benki, alikuwa na, yani anavaa vizuri, anakula vizuri. Hayo yote akasema yalikuwa ni faida kwangu, lakini nimeona sana kama mavi, nimeupata uzuri wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya Mungu Bwana.
Yaani Mungu anataka mtu ambaye anaiona hii dunia kwamba haina faida kwake, ila Mungu ana faida kwake. Mungu anataka mtu aina hii. Kama kuna vitu ambavyo kweli ni pesa, ni magari, ni manyumba, ni wanawake, ni maisha ya hai, ni majina makubwa, lakini kama hayamtukuzi Mungu, wacha yakae mbali, niishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu, kwa sababu mimi nataka kusikia sauti ya Mungu, nitembee na Mungu, nione Mungu kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukajiuliza maswali, pasa unaongea nini? Ndio hivyo. Maisha unaoishi yanasababisha Mungu asiongee na wewe. Maana Mungu akiongea na wewe, maisha yako yatabaki vile ulivyokuwa. Hata usiangalie ni mchawi gani amekuloga. Bwana asifiwe. Usiangalie nani amekuendea. Anza kuchunguza maisha yako kuanzia ulipookoka mpaka leo. Mwaka jana uliishije? Zekana pia kuna mtu ulitukana, kuna mtu ulimsema uongo, kuna mtu ambaye ulimdharau bila kujua, kuna mtu ulimsema vibaya. Hizi haya maisha, hizi dhambi ndogo ndogo hizi zinafunga baraka za watu wa Mungu. Maanake zinaonekana watu wameokoka wanaonaga uzinzi, wanaonaga wizi, wanaonaga ulevi, wanaonaga uganga na uchawi. Hizi zingine hawaoni. Sijui kama unanielewa. Watu wameokoka, ile dhambi wanapigana nao kabisa, hata watumishi wa Bwana ni uzinzi, uchawi, uganga, wizi. Hizo ndio zinaonekana kwamba ni dhambi. Lakini uongo, masengenyo, fitina, hasira, chuki, kusemana vibaya, watu waliookoka hawaonai kama hizo ni dhambi. Na hizo ndio mara nyingi zinasababisha maisha ya waliookoka yakose kufanikiwa au wakose kumwona Mungu kwenye maisha yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wivu, kiburi. Musa vua viatu ili Mungu aongee na yeye. Musa, vua viatu ili Mungu aongee na wewe. Ondoa system ya maisha unayoishi ambayo impendezi Mungu, uanze kuishi system ya maisha ambayo yanampendeza Mungu ili Mungu aseme na wewe, ili umuone kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Verse 6 anasema tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Ili Musa amwelewe Mungu, Mungu akaanza kujifafanua. Ili Musa amwelewe Mungu akaanza kujifafanua, yeye ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, ili Mungu amwelewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu makofi mazuri. Yoshua 6:1. Kwanza hata tumalize verse iko hapa. Verse 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Haleluya. Mungu anasema kwamba ameyaona mateso yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutoka 3 niko verse 7. Bwana asifiwe. Niko pale pale sinaondoka. Kutoka verse 3 niko verse 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Haleluya. Kwa muda wote, mwaka juzi, mwaka jana umeteseka, Mungu ameona mateso hayo. Mungu amesikia kilio hicho. Mungu anavyokuona wewe sio vile ambavyo unajiona wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anaona ukiwa mtu mkubwa, Mungu anaona ukiwa umebarikiwa, Mungu anaona ukiwa mtu wa maana, Mungu anaona ni mtu ambaye uko sawa. Lakini kuna mateso unapitia na sababu ziko ambazo zimesababisha hayo mateso uyapitie. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna maisha umeishi, Mungu anasema vua. Haleluya. Sema vua ili aseme na wewe, ili uweze kumwelewa. Ameona mateso yako, ameona kulia kwako, ameona machozi yako. Sasa ametuma neno ili lile likusaidie utoke kwenye kulia, utoke kwenye kuonewa, utoke kwenye kuteswa, utoke kwenye magonjwa, utoke kwenye umasikini, utoke kwenye maisha ambayo sio sehemu ya maisha yako. Wewe ni mtoto wa Mungu, utoke hapo. Bwana asifiwe. Na utatoka hapo wakati ambapo utamsikiliza Mungu na kumwelewa. Haleluya. Maanake Mungu Yesu ni neno. Haleluya. Na ukilielewa neno, anakaa ndani yako. Akikaa ndani yako hautalia tena, hautateswa, hautaonewa tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Maadui zako hawatakuona tena, wakija kwako wanakutana na Yesu. Haleluya. Magonjwa hatakuonea tena, maanake anasema kwa kupigwa kwake yeye tumepona. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa kupigwa kwake tumepona. Hata kama ni ya kurushiwa na waganga na wachawi yataondoka, maanake sasa Yesu ndiye anatawala ndani, ambaye ni neno ambalo umesikia ukamwelewa Yesu, alafu ukaondoa kila kile ambacho kingesababisha Yesu asifanye kazi kwenye maisha yako. Sasa unatembea na ushindi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu makofi mazuri, glory. Verse 8 inasema, nami nimeshuka ili nikuwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria. Haleluya. Yesu amekuja kuwatoa kwenye hayo mateso, kwenye kilio, kwenye maumivu, ili kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi kama mtoto wa Mungu. Ulipookoka tu ukampa Yesu maisha yako, ukamwamini, kuna maisha mengine ambayo Mungu anataka uyaishi, maisha ambayo yamebarikiwa, sio maisha ya kulia, sio maisha ya mateso, sio maisha ya kuonewa, ni maisha yenye baraka tena kwenye maziwa na asali. Haleluya! Kila unachokifanya kitafanikiwa. Maanake umeachana na dhambi, umeachana na maisha ya uovu, umeachana na maisha ya kidunia, unaishi maisha ya kiungu sawasawa na neno la Bwana. Kwa hiyo lazima ufikie kwenye baraka zako ambazo Mungu amekuandalia kama mtoto wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Ruhusu mwaka huu uwe ni mwaka wako wa kufurahi. Ruhusu mwaka huu ni mwaka wako wa kushangilia. Ruhusu mwaka huu ni mwaka wako wa kuwa na Mungu. Ruhusu mwaka huu ni mwaka wako wa kubarikiwa, maanake ni ahadi ya Mungu kwenye maisha kwamba kuna asali na maziwa. Amekutoa kwenye utumwa wa dhambi, kwenye ukahaba, kwenye ulevi na ujambazi, kwenye uganga na uchawi, kwenye kuonewa na mizimu na waganga, kwenye kuonewa na machana wachawi na devotion na filimacho. Amekutoa pale, anakuleta nchi ya raha ambapo wachawi na waganga hawatakuweza, mapepo hayatakuweza, mizimu haitakuweza, magonjwa hayatakuweza, mashetani hayatakuweza, maadui hawatakuweza. Nchi ya raha yenye asali na maziwa, Yesu amekuleta pale kama mtoto wa Mungu.
Amen.
Utaonewa tena. Haleluya.
Amen.
Huko Misri kulikuwa na kisonono, kulikuwa na kaswende. Hapo nitembea na wanawake wa kila aina, Geoffrey. Unajua mama wazee, wengine wanene, wengine wamenona, wengine wamekonda, wengine wafupi, wengine warefu. The same mimi. Haleluya. Kuna kwa mganga mwingine pale siri anakuuliza, inatoa chafu, toa chafu, toa chafu. Maana leo umeshaharibikiwa. Umezunguka, umetembea na mara, umeshaharibikiwa. Huko nje, huko Misri kulikuwa na magonjwa ya kila aina. Kule huko Misri kuna ukimwi, huko Misri kuna kansa, huko Misri kuna TB, huko Misri kuna kuonewa na shetani. Mungu amekutoa pale akuingiza nchi Ya raha, mahali wakati ambao umeokoka, anasema na wewe kwamba maisha yako hatakuwa tena yale ya Misri, yatakuwa ni maisha ya Kanaani. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu makofi mazuri. Geukie mtu mwambie Yesu mzuri. Haleluya. Geukie mtu mwambie Yesu ni mzuri. Na nikwambie mpendwa, mwaka huu 2025 usituone tukiwa hapa, kuna mahali tunaenda. Haleluya. Kuna mahali tunaenda. Haleluya. Mwaka huu hatutakuwa vile ambavyo tulikuwa mwaka jana. Haleluya. Mwaka huu mpendwa, hautakuwa vile ulikuwa mwaka jana. Huu ni mwaka wa tofauti kwenye maisha yako, ni mwaka ambao watu wanaenda kusema kweli uko na Mungu. Haleluya. Ni mwaka ambao watu wanaenda kusema kweli uko na Mungu. Na nikutabiria ndio mwaka huu utakuwa na gari. Haleluya. Kwa jina la Yesu. I clear in Jesus name. Haleluya. Mtakuwa na magari. Haleluya. Eti kanisa ni changa. Kwa Yesu hakuna uchanga. Haleluya. Haleluya. Mtakuwa na kazi nzuri kina Sharo, mtakuwa na kazi ambazo mtamtumikia nazo Bwana. Haleluya. Mtabarikiwa mpaka watu washangae. Haleluya. Manake sasa umeachana na Misri, umeingia nchi yenye asali na maziwa, Kanaani yako. Mungu amekuingiza pale. Haleluya. Nakumbuka Misri nilikuwa napiga watu ngeta. Nakumbuka Misri niliiba na bunduki. Nakumbuka Misri nilikunywa chang'aa nikapiga chang'aa. Nakumbuka Misri nilitumia dawa za kulevya. Haleluya. Misri kuna mateso. Nikalala chini kwenye mitaro ya oili, nikatoka kwa mchana saa 6 nimejaa oili tupu. Watu wanashangaa. Huko Misri kuna mateso. Haleluya. Huko Misri kuna mateso. Huko Misri shetani anaonea watu. Lakini Yesu amekuja akuchomoe huko. Yawezekana ni roho za kwenu za umasikini zimekutesa wewe. Sasa huko kulikuwa ni Misri, hizo roho ni za kwao, huo ukoo sio wa kwako tena. Wewe ni wa ukoo wa Yesu, umeingia kwa ukoo wa Yesu, umeingia Kanaani yako, wakati wa kustarehe na kubarikiwa. Haleluya. Roho za kwenu hazitakuweza tena. Wao ndio masikini, sio wewe. Yesu wako ni tajiri. Haleluya. Bwana asifiwe. Inawezekana kwenu hawajawahi kujenga nyumba ya mawe, lakini wewe utajenga, maanake uko na Yesu, wewe utajenga. Haleluya. Ni kumiliki tu, ni kuamini tu, maanake kwake yote yanawezekana kwake aaminie. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Utasema eti kwetu tu. Angalia Gideoni. My Lord. Gideoni anaambia wewe ni jasiri, wewe ni shujaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Shujaa. My Lord. Bwana asifiwe. Tumpe makofi mazuri. Ni wangapi wanaamini ya kwamba mwaka huu hautakuwa wa kawaida kwao? Haleluya. Kitabu cha Yoshua 6. Bwana asifiwe. Hata kama umeacha kuku kwa friji, acha tu tulie kidogo hapo kwanza upate kile Mungu anakuambia leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mimi natamani kuona tukiwa na uwanja mkubwa, kanisa kubwa, watu maarufu kwa maarufu, kina Fega wamepaki magari hapo, Mary wamepaki magari hapo. Haleluya.
Amen.
Kina Geoffrey, kina Elia wamepaki magari hapo. Maanake Mungu wetu ana kila kitu. Haleluya. Yeye ni baba yetu. Sharon anaambia mchungaji, leo utatembea na hiyo V8 hapo. Maanake kwenye parking yake kuna magari ya aina tofauti tofauti. Kuna Range, kuna mavietu, kuna yani ukiangalia yani anatarajia sasa anunue helikopta, yani no chopa. Ona mambo makubwa ambayo Mungu ameandaa juu ya maisha yako. Haleluya. Kama hujawahi kununua kiwanja, anza kutabiri kiwanja leo kwamba utanunua kwa jina la Yesu. Kama hujajenga kaburi, anza kutabiri utajenga nyumba na utapangisha kwa jina la Yesu. Kama hujawahi kutembea na gari, anza kutabiri sasa utakuwa na gari. Anza kutabiri. Haleluya. Tabiri maisha yako leo.
Haleluya. Nikiwa naambiwa tabiria hii mifupa. Haleluya. Mungu anamuuliza, unajua hii mifupa inaweza kutembea, naweza kuongea tena, naweza kusimama? Hezekia anamwambia Mungu, Yesu wewe unajua. Usiseme leo Yesu unajua, sema leo Mungu anajua. Katika ulimi kuna uweza, katika ulimi kuna nguvu. Wewe ni kukirieti tu, alafu inatendeka. Anza kusema nitajenga nyumba ya kupangisha Kamulu, inatendeka. Anza kusema nitanunua gari, itatendeka. Anza kusema nitaenda ng'ambo, itatendeka. Anza kusema nitakuwa na huduma kubwa, itatendeka, ikitegemea na imani ulionayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Wachawi wanatamka inatendeka. Haleluya. Na ni wachawi tu wanatamka inatendeka. Haleluya. Mchawi anapanda unga anaenda mpaka ng'ambo, hajatumia fedha. Huko ni kwa shetani. Na vile vitu ambavyo shetani anafanya ni kopi kutoka kwa Mungu wetu, ni kopi, sio original. Mungu wetu ni original. Ukimwamini 100 kwa 100 atafanya yasiyowezekana yawezekane. Hiyo China unaona ikiwa mbali, utaiona ikiwa hapa Nairobi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo renzi ambayo unaiona ni ya mamilioni mamilioni ya pesa, utaona ikiwa ni kama unaenda supermarket kununua nini? Kununua mkate. Maana utakuwa fogo, utakuwa na pesa. Kwani kina Sonko walitoa wapi pesa? Walizaliwa na pesa? Au matajiri unaona wana pesa leo, hawakuzaliwa na pesa, walizaliwa kama wewe, wakaishi kama wewe, ni wanadamu kama wewe, na wewe naye Mungu. Anza kukiri mambo makubwa kwenye maisha yako. Anza kukiri wewe ni tajiri. Oh, eti baba yangu alikuwa ni masikini. Shame on you. Hiyo maneno ikutoke. Eti watu hawajajenga, kwetu hajanunua gari, kwetu hawana maisha mazuri, kwetu Hiyo ni maneno ya kichinga, ni ya shetani hiyo kwa watu wa Mungu. Anza kukiri mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yoshua. Yoshua 6:1 anasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huo, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6, na makuhani ni saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu za, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Bwana asifiwe. Haleluya. Maisha unaoishi ni wewe utaruhusu kuishi vile ulivyo. Haleluya. Lazima uchukue maamuzi magumu, ukatae na uamue na ukiri kwa kinywa chako. Bwana asifiwe. Haleluya. Yawezekana ulikuwa unafanya kwa kutokuelewa, lakini tambua kwamba kuna nguvu iko ndani yako, na sio nguvu ya kawaida ya kuamuru mambo yafanyike na yatafanyika. Akawaambia mtazunguka mara 6 na mara ya 7 ukuta utaanguka. Kuna wakati wako unafika wa kutamka kile ambacho sio cha Mungu kwenye maisha yako kianze kuondoka. Haleluya. Kile ambacho kiko kwenye maisha yako ambacho sio mapenzi ya Mungu kiweze kuondoka, kikuachilie. Haleluya. Bwana asifiwe. Kikuachilie kile ambacho kinakunyima raha. Haleluya. Kile ambacho kinazuia mafanikio yako, kile ambacho kinafanya uonekane haufai, kile ambacho kinafanya maisha yako yaonekane kwamba sio ya maana, lazima uamuru sasa kikuachilie. Haleluya. Manake hayo maisha sio yako. Haleluya. Maisha ya mateso ni ya shetani, manake alifukuzwa mbinguni na hana msamaha tena. Haleluya. Yeye atachomeka mpaka milele. Haya ni maisha ya shetani ya mateso. Maisha ya mwana wa Mungu ni maisha ya furaha. Haleluya. Bwana asifiwe. Maisha ya mtoto wa Mungu ni maisha ya furaha, ni maisha ya amani, ni maisha ya ushindi. Maisha ya mateso Ni maisha ya shetani, maana atateseka milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ni waganga na hawataki kuacha uganga wao, wamekuonea, wamekutesa, ifike wakati useme sasa, ninyi waganga ni zamu yenu ya kuteseka, ninyi wachawi ni zamu yenu ya kuteseka, ninyi maadui ni zamu yenu ya kuteseka. Maanake mimi ni mtoto wa Mungu, nimepewa uwezo na mamlaka. Wa Efeso sura ya 6 kuanzia 10, nimepewa uwezo na mamlaka kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hataweza kunishinda. Na kwa jina la Yesu nasimama kinyume na nyinyi waganga na wachawi na mapepo na mizimu, nasimama kinyume na umasikini, nasimama kinyume na kuonewa, nasimama kinyume na maadui. Kwa jina la Yesu mimi ni mshindi na ni zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Mnasema makofi mazuri. Lazima wakaambiwa wazunguke. Hiyo usifikiri kuzunguka mara 6 mpaka 7 ni kazi kidogo. Ni kazi ngumu kuzunguka ukuta mpaka uanguke, lakini waliamua maamuzi magumu. Umng'ang'anie Yesu mpaka afanye vitu kwenye maisha yako. Mwambie Yesu, sikuachi sasa, hata kama napitia, hata kama napitia, hata kama nilipitia, ndiyo ilikuwa ni mwaka huo, lakini sasa mwaka huu nimekataa Yesu mpaka unibariki, kama Yakobo alivyosema. Nimesema malaika akaja, Yakobo akapigana naye. Haleluya, akapigana naye mpaka akamvunja paja la mguu wake. Yakobo akamvunjika paja. Yule hakuwa ni malaika, alikuwa ni Yesu, alikuja mzima mzima. Manake Yakobo anamwambia, niambie jina lako. Yesu anamuuliza, kwani unauliza jina langu? Yesu sio kawaida yake kutaja jina lake kila mahali. Ndio maana hata wakati akihubiri Injili alikuwa anamwambia, nenda wakikuuliza nani usiseme. Haleluya. Usiseme. Anaambia usiende, usiseme kwamba ni mimi nimefanya hii, usiseme. Lazima nenda ukape. Kuna wakati wa kusema na wakati ambao si wa kusema. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yakobo aling'ang'ana na Yesu mwenyewe. Aling'ang'ana na Yesu mwenyewe. Na historia ya maisha yake ikabadilika. Jina lake hakuitwa tena Yakobo, akaitwa Israeli. Na hata wewe mwaka huu jina lako libadilike. Haleluya. Walikuta mabaya, majina mabaya. Walikuta majina hayafai. Leo mwaka huu 2025 wakuite majina ambayo yanafaa, majina ya maana, majina ya mazuri. Haleluya. Yesu, makofi mazuri. Mwangalie Yesu. Yakobo aling'ang'ana. Ambapo anaambiwa nini? Mara 6 ndio ukuta ubomoke, mara 7 ndio utabomoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni wakati wako mwaka huu, lazima historia ya maisha yako ibadilike. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanzo 28. Mwanzo 28. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi natamani kuona mwaka huu watu wakiwa wanang'ara nyuso. Haleluya. Wameng'ara, wanafurahia baraka za Mungu kwenye maisha yao. Haleluya. 28 verse 10. Biblia inasema kwamba Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahala pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake, na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana asifiwe. Huyo ni Yakobo. Yesu anamwambia katika Injili nimekupa wewe utaenea. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima uamini. Haleluya. Yawezekana hujamiliki kamuri kwa sababu hujaamini. Yawezekana hujapata baraka zako kwa sababu hujaamini. Yawezekana hata kwenye hiyo kazi, kwenye biashara, kwenye maisha hajaonekana kwa sababu hujaamini. Lazima uamini. Maana Mungu anamwambia nchi nimekupa utaenea. Bwana asifiwe. Haleluya. Kawaida ya Mungu akisema Amesema, akisema ndio, hakuna wakasema hapana. Na akisema lazima atatimiza. Na hiyo Mkristo uwe makini sana Mungu anaposema na wewe. Ndio maana akakwambia lazima uondoe vitu vingine kwenye maisha yako ili Mungu aweze kusema na wewe, ili uweze kumwelewa. Usipomwelewa Mungu hauwezi kumwona kwenye maisha yako. Na hata hutajua vile anasema na wewe, hutajua wakati wako wa kubarikiwa au wa kuongezeka, hautaujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yoshua 1:7. Bwana asifiwe. Yoshua 1:7. Naenda haraka kidogo kwa sababu ya muda, lakini najua kuna kitu umedonoa donoa na kuna kitu unapata kitakusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
1:7 inasema kwamba Yoshua 1:7. Haleluya. Uwe hodari, tuna ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Uwe hodari na ushujaa mwingi. Bwana asifiwe. Maana ni wewe anasema uangalie kutenda sawasawa na neno la Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana nyingine ni kwamba ondoa vizuizi na maisha ambayo ukiishi ambayo yamezuia baraka za Mungu kwenye maisha yako. Ili uweze kufanikiwa, lazima uishi sawasawa na neno la Bwana. Ili uweze kufikia ahadi zako, ili uweze kufika nchi yenye asali na maziwa. Haleluya. Lazima utembee sawasawa na neno la Bwana. Bwana amwambia Yoshua, uwe hodari na ujasiri. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Tena utafanikiwa sana kila uendapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno hayo yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Je, si mimi ndiye kuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Haleluya.
Amen.
Unapoondoa hayo maisha, hizo sababu ambazo zimefanya Mungu asiseme na wewe, usimuelewe, ndipo atapata kusema na wewe na kutimiza ahadi zake kwenye maisha yako. Na kitakachokusaidia ni nini? Tembea na neno la Bwana, ishi na neno la Bwana. Haleluya. Ishi na neno la Bwana, fanya mapenzi ya Mungu, kataa maisha ya kidunia kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matendo ya kidunia, tabia za kidunia, maisha ya dhambi yaondoe kwako. Wewe ni mwana wa Mungu, yamefunga mafanikio yako. Nikakwambia walokole wa Kristo waliokoka wanaona ulevi na ukahaba na ujambazi na uchawi na uganga ndio wanajua ni dhambi, lakini hata masengenyo, wivu na fitina, chuki na hasira zinaweza kuzuia Mungu asiachilie baraka kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kuondoa wengine kijicho na hasira vinaweza kuzuia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda kumalizia Yoshua 21. Haleluya. Kitabu cha Yoshua chapter ile ya 21. 21 mstari wa 43 inasema kwamba basi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakaimiliki na kukaa mumo. Haleluya. Bwana akawapa Israeli. Bwana atakupa kile ambacho ameahidi kwenye maisha yako. Kama ni mashamba, kama ni nyumba, kama ni magari, kama ni mafanikio, kama ni biashara, atakupa, manake yeye ni Mungu wa haki. Bwana asifiwe.
Haleluya. Kile anaangalia ni maisha yako. Haleluya. Je, unamwelewa? Mabasi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakaimiliki na kukaa humo. Kisha Bwana akawapa raha pande zote, sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewaapia baba zao. Wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Haleluya. Kisha Bwana alipowaingiza kwenye nchi aliyowapia baba zao. Haleluya. Kumbuka baba zao hawapo sasa, hawa waliokuja kizazi hiki ndio wapo, lakini Mungu anatimiza ahadi yake, anatimiza neno lake. The Bible says inasema kwamba akawapa raha. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati ambapo mpendwa, haleluya, Mungu anatimiza kile ambacho aliahidi kwenye maisha yako. Lakini nini kitasababisha maisha yako na Mungu? Haleluya. Maisha yako na vile ambavyo utaamua sasa kumpenda, haleluya, na kuishi kama anavyosema na wewe na kufanya mapenzi yake, atatimiza. Haleluya.
Amen.
Akawapa raha. Alafu hakuna, sikiliza, anasema halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Lile neno ambalo Bwana anasema naye leo likiwa ni jema halitaanguka bure, lazima litatimia kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kama kuna mtu ananiamini. Haleluya. Lazima litatimia. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema akawapa raha, maanake walikuwa wameteseka, wameonewa, maisha yakuwa sawa, lakini nafika wakati ambapo wanakuja kuburudishwa. Hata wewe utaburudishwa. Haleluya.
Amen.
Hata wewe utaburudishwa na mwaka huu utaburudishwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Yawezekana usiamini, lakini mimi ninaamini. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kaa katika imani ya kwamba huu mwaka ni wako wa kuburudishwa, maanake kile ambacho Bwana alikuwa ameahidi kwenye maisha yako kinaenda kutimia, kwamba alisema atakupa raha na kweli anaenda kukupa raha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, Mungu sio dhalimu. Mungu sio dhalimu hata aseme uongo. Namalizia na Zaburi. Haleluya. Kisha Bwana akawapa raha pande zote, sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewapia baba zao, wala katika adui zao wote hakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao. Yaani hata maadui hawakuweza kusimama miongoni mwao, waliokuwa wanawapiga na kuwaonea hawakuweza tena kuwaonea wala kuwapiga wala kuwatesa. Maanake wakati wa Bwana ulifika. Haleluya. Bwana asifiwe. Kitabu cha Zaburi 1:1. Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Psalms, naenda kumaliza mpendo. Psalms. Haleluya.
Amen.
Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala kusimama katika njia za wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila yalitendalo litafanikiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Heri nini? Mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Haleluya.
Amen.
Matendo yasiyompendeza Mungu umeyakataa kwenye maisha yako, kwenye mabaraza, kwenye haya mizaha, Kwenye watu vikao, wivu na fitina na chuki umekataa. Unamtafakari Mungu mchana na usiku. Haleluya. Wewe uko katika neno la Bwana, unataka kumjua Mungu, unataka kumfahamu Mungu. Bwana asifiwe. Unamtaka Mungu kwenye maisha yako, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa. Haleluya. Huyu mtu ambaye anamtafakari Mungu mchana na usiku amekataa mambo maovu, maisha mabaya, amekataa kukaa na watu waovu, amekataa kuishi maisha ya kidunia. Inasema kwamba huyu mtu atafanikiwa, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, jani lake halitakauka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio ahadi ya Mungu kwenye maisha yako mpendwa. Kwa hiyo mwaka huu kaa katika imani kubwa. Haleluya.
Amen.
Ukimtegemea Mungu kwenye maisha yako, ukijua kwamba kama amesema amesema na atalitimiza, ni wewe kuamini tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni wewe kuamini na inaenda kutendeka. Yaani mwaka huu hautakuwa kama mwaka jana, na hautavuka mwaka huu ukiwa mtu ambaye ni wa kawaida. Haleluya. Utavuka na baraka za Mungu. Haleluya. Utavuka na ushindi. Utavuka na mafanikio. Utavuka. Hilo jina unalokuita leo, kuna siku litabadilishwa, kama lile la Yakobo aliyekuwa anaitwa Yakobo akaitwa Israeli. Hata Ibrahimu alibadilishwa jina akaitwa Abrahamu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu anapobadilisha historia ya mtu anabadilisha mpaka jina lake. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanakuita kopa kopa, utaitwa tena kopa kopa. Haleluya.
Amen.
Watakuta unakopesha sasa. Kwa unakuta maskini utaitwa tajiri. Kwa unakuta haufai watakuta unafaa. Haleluya. Jina linaenda kubadilishwa, maanake historia yako inaenda kubadilishwa wakati ambapo umeamua. Umeruhusu maisha yako sasa Yesu ndio atawale, na sio vitu vingine ambavyo vinaweza kusababisha Yesu asitende kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Na inapofanyika hivyo, Mungu anaifanya, unaanza anakuburudisha. Haleluya. Umelia, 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 wakati wa kuburudishwa umefika, wakati wa kufurahi umefika, wakati wa kubarikiwa umefika. Haleluya. Bwana asifiwe. Anza kuona ukinunua mashamba, anza kuona ukijenga manyumba, anza kuona ukinunua gari, anza kuona ukifanya biashara kubwa kubwa, anza kuona ukiwa na supermarket hata kama ulikuwa na kibanda ya sukuma, anza kuona ukiwa mtu mkubwa. Haleluya.
Amen.
Kujiona kawaida, mtu wa kawaida, iondoke kwenye maisha yako. Uanze kujiona ni mtu wa maana sasa, mtu ambaye unaweza kuwa msaada kwa wengine, mtu ambaye unaweza kuwa baraka kwa wengine, mtu ambaye unaitwa, yaani unaheshimika na ulikuwa umedharaulika. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Naomba usimame na miguu yako. Naomba usimame na